Of a believer. The light of a believer. Uhuru wa Mkristo ala muumini. The right of a believer. Father, thank you, thank you, thank you. Speak unto us, for you are glorious. Almighty, powerful and great. And whatever you speak unto us, we have to accept. For you are our God, and you are our way, and you are the truth. For the truth we know is in you, Jesus. Speak unto our souls and our spirit. In Jesus' mighty name, we pray and believe in your name. Amen. Mtu yeyote ambaye ameokoka amepewa nafasi na Mungu ya kufikia mambo fulani. The rights of a believer. Wakati ambapo hauelewi your rights, kwa Kiswahili tunasema namna gani? Eh? Eh? Haki za muumini. Haki za muumini, the rights of a believer. Wakati ambapo haujui haki zako, unaweza ukakandamizwa na watu ambao unakaa na wao. Unaweza ukaishi maisha ya kilio na maisha ya majuto. Lakini wakati ambapo Roho wa Mungu anaweza akafungua macho yako ya kiroho ukaweze kufahamu haki zako, utaishi bila kukamatwa, utaishi ukiwa mshindi na utaishi bila kuwa ndani ya kifungo. Maandiko inasema ya kwamba njooni kwangu muniite. The book of Jeremiah 3. Maandiko inasema ya kwamba tumuite Yesu Kristo, tumuite huyo Mungu. Na wakati ambapo unamuita, kwanza nataka nianze na pale 29 verse 10 nikiteremka. Wakati umemuita Mungu, maandiko inasema hivi: For thus says the Lord, when the 70 year are completed for Babylon, I will visit you, and I will fulfill to you my promise and bring you back to this place. Look at that. Unaweza kuwa umekaa mahali ambapo unalia, familia imefungwa, watoto wako wamekushinda, wasichana wamekataa shule, wa kiume wamekaa makaidi, mume wako ametoroka, mke naye amekuacha, familia haisongi mbele. Nimekuja kwako nikwambie, it is your right to go before God. Umwambie Bwana kila agano lililowekwa na watu walio hai na watu waliokufa na watu waliotangulia, it is null and void. I declare and declare today, hakuna kifungo, utaishi milele. Hiyo kansa itaondoka, hiyo nimonia itaondoka, hiyo umasikini itaondoka, hiyo roho itakuachilia, maana Bwana yuko tayari kukufungua wewe. Ni wewe umekosa subira mbele zake. Watu wanaishi ndani ya majuto, but the Lord is promising them. The Lord is promising us, even though umepitia changamoto, hata kama umeona mbele hakuendeki, kuna kitu moja unastahili kujua, kitabu chako kinaandikwa. Roho Mtakatifu anaendelea kufanya upelelezi Na wakati uandishi wa Mungu utakamilika, yote uliyopoteza yatarejeshwa, chochote ulichopitia kitarejea, maana kuna Mungu na kuna Mungu aliye na uwezo. Every time.
Hii shida inakuanga ni ya kina Rona.
Ndio nataka nikwambie hivi, chochote ambacho unastahili kufanya, chochote unastahili kuelewa, mambo fulani unastahili kuelewa, elewa haki zako ndani ya Yesu. Maandiko imesema we are entitled to be the children of God. Sisi ni wana wa Mungu. We have a right to be the children of our Father immediately after salvation. Na wakati umefanyika mtoto wa Mungu, anaenda mbele akisema hivi, for I know the plans I have for you. I declare the Lord, plans of welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Maisha yako ya baadaye hayako ndani ya mchungaji. Maisha yako ya baadaye hayako ndani ya mama mkwe. Maisha yako ya baadaye hayako ndani ya amekuajiri. Kuna roho inatoka kwa Mungu, inaitwa roho ya ushindi, inaitwa roho ya baraka, inaitwa roho ya kufungua malango, inaitwa tumaini. Hiyo roho ikipenya ndani yako, unapenya viwango na viwango. Hata kama kwenu walionekana hawatoboi, hata kama walizaliwa wakiwa mapooza, usiwahi jali. Enda ikawa wewe ndio Mungu atainua, maana yuko na mpango kwa ajili yako. I have good news for you. There is a God in heaven. People can judge you, but God will never judge you. The plans he has for you, amesema ya kwamba hakuna mpangilio wa maisha yako, maana kuna matumaini yako. Ambia mwenzako, Mungu ako na matumaini yako. Mungu yuko na matumaini yako. Ili ukaweze kufika katika hatima yako, kuna mambo unastahili kuelewa katika maisha yako. You have the right to access the realms of fire, and you will only access the realms of fire, number one, through prayers. I've said you have a right. That is number one. You have a right to be called the child of God. And number two, I've said you have a right to access the realms of fire or the throne of power. Maana Yesu Kristo alipoondoka duniani hakuenda mahali pengine, alitoka in the throne of fire na akarudi pale pale in the throne of power. Yesu alitoka kwa enzi ya ufalme na bado akarudi kwa enzi ya ufalme. Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika, imba, nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika. Hata wachawi wakisema, mimi najua, hata wao wakinena, mimi naelewa, nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Bwana, naburudika, nimo ndani ya Baba, naburudika, niko ndani ya Yesu, naburudika, niko ndani ya Baba, naburudika. Wakati uko ndani ya Yesu Kristo unakaa na tumaini, maana anasema niiteni nami nitaitika. So you have to call your God, but number one, through prayer. Lazima uite Mungu wako kupitia kwa maombi. Uite Mungu wako kupitia kwa maombi. Mtu anaweza kuambia nenda uombewe, kuombewa ni vizuri, lakini wakati unatafuta Mungu unakaribia kiti cha enzi, unakaribia the authority of God. Jehova anajua. Maandiko inasema ya kwamba umo duniani, hapa katika hii dunia, Hapa ni miguu yake. Kwa hivyo usiwahi ogopa. Kuna wachawi, kuna waganga, na hata enzi hizo walikuwa. I was reading the history of cancer, the history of diabetes, the history of pressure, the history of all these sicknesses, and I came to realize as early as 1940s they existed. They were there. So it is not something new. The devil has been in existence. But you need to realize and understand, when you access the throne of power, the throne of power heals. The throne of power sets you free. The throne of power redeems you. The throne of power restores you. You only need to be near the throne of power. Number 3, you need to have the contrite heart. Contrite heart. Contrite heart. The book of Isaiah 66. The contrite heart. The book of Isaiah 66. Verse 2. All these things my hand has made, and so all these things came to be, declares the Lord. But this is the one to whom I will look. He who is humble. Look at that. Number one, under that, you need to be humble. Humble. Humility. Wachana na kubarikiwa kidogo, unakaa na kiburi ambayo haitakusaidia. Kuna vitu vingi huwa mzioni kwa social media, na siweki na sitaweka, because I'm not the one who has done it. It is God. Let him receive glory and honor. Hallelujah. Even the construction I'm doing because of the habit of those ones who are following us. Kuna wale ambao wanatufuata, wanatamani wakaweze kufahamu, wakaweze kuelewa ni wapi tumekwama, ni wapi tumefika, ni wapi tumesimama. Lakini ujue sisi sio wa kukwama, sisi ni wa kuendelea. Wewe ambaye uko hapa, are you humble? Some of us, we have not accessed the throne of power of God. We don't have a right because of our character. We lack humility. Wengine anakaa na matusi, unafikiria ni professor wa university, alifanya masters and PhD ya matusi. Wengine mnakaa na visirani. Ulizaliwa ukiwa kisirani na unasema it is mine. No, sir. No, madam. You cannot access the throne of power of God. He says, number one, you need humility. Humility. Unyenyekevu. You see some pastors akiwa amefika kule, nimefika kwa neema ya Mungu, anatembea kibaos. You know, no, for God to lift you, nyenyekea mbele zake na atakuinua. Anasema for he who humbles himself or herself. He who humbles himself or herself, I will accept that person. Mungu atakuinua. Biashara yako imekwama, promotion yako imekwama, because wherever you have been promoted, everybody in TikTok, everybody in Facebook, everybody in Instagram, lazima ajue. Mtu ananunua mpaka wheelbarrow unampata amebounce nayo. Nonsense. And I'm not apologizing for that. That's nonsense. Let God receive a glory. God is not doing what he's doing for you to glorify yourself. He's doing it for his own glory, for his mighty power. Mtu anaombea mtu anapona homa. Kila mahali anaanza kuandika njoo niwaombee. The mighty man of God.
Who said you are a mighty man of God? Even Jesus Christ, I never said the mighty Son of God. If he never said that, why are you saying it? You are not mighty. He is mighty. You can be only a general. You can be only a commander because mighty belongs to him. If you read the book of Mark, the Bible says, for mighty power and honor and kingdom belongs to who? To God. Hii yako umetoa wapi? Ah? Hii yako umetoa wapi? Mtu ananunua gari inakohoa na inavuta sigara na inatoa moshi kila mahali. God has done it. There are people who have been blessed. Kuna watu ambao wamebarikiwa, kuna watu ambao wameinuliwa, kuna watu ambao wameangaziwa, lakini uweze kujua a control the heart, a heart of humility. Kaeni na roho ya unyenyekevu kama unataka kuenda mbali, because pride is a super rock. Super inafunga anga yako. That is why you see me the way am I. Because hata nikiwa namna gani, my father in the Lord aliniambia kitu moja, hakuna kitu Mungu ameninyima, but there is no need for me to exalt myself. My son, may the God who is using me use you, and whatever you have seen me doing, you do it. I've seen my father being humble, hata kama amebarikiwa. I'm seeing him humble, hata kama anaenda na ndege. I've seen him humble, akiendesha magari kubwa. That is the journey I will follow. Nimemuona akiwa humble. I've seen him being a man for the people, to the people, and with the people. Ni wapi nitainua kiburi niseme mimi sio wa watu? No. Nainuliwa kidogo, naanza kusema watu wengine wanakaa na harufu mbaya. Kama ako na harufu mbaya, sio mpe perfume. Ukitaka kuinuliwa, to access the realm of God, we call it the dimensions of fire. Be humble. Some of us, hata kama kuna roho ya taraka, wewe mwenyewe umeongezea. Wanawake wengine ni vichwa ngumu kama mawe ya bibi ya Lot. Umekauka na huwezi toka hapo. Nasema according to we. When you are married, you are not we. When you are married, you are not we. Wakati ulikuwa unaoa, haukusema sisi tunaoa. Wakati ulikuwa unaolewa, haukusema sisi tunaolewa. It is you. Sasa unaanza kusema kulingana na familia ya Johnson Kamau. Si useme, tabaki hapo. Sisi kama Wakamba, sisi kama Waluhya. Mbele za Mungu hakuna Mluhya, hakuna Mjaluo, hakuna Kisii. Mbele za Mungu kuna muumini, na vile anaonekana ndivyo alivyo.
Kumbe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Siku nyingi nimetamani nikuone, mara mingi nimetamani nikuone, wewe Bwana.
Sometimes in life, ukijua kutembea ndani ya Yesu Kristo, ukijua kutembea na yeye, he says, don't fight the battles, leave the battles for me. Be humble. Do you know I prayed for a witch to die? The witch is not dying. The witch to die, you are not the determinant. The Bible says at the right time of God, Micah 5:12, the Lord himself will come to cut the head of witches. Can someone read the book of Micah chapter 5 verse 12? Micah 5:12. Read it for me. Micah 5:12.
Have the authority to cut them off. We command the honor. That is why we say, in the mighty name of Jesus. When you read the Bible, the Bible says, by my name, not by your name. By my name. Whose name? Jesus Christ. Your demons will hear you. Sickness will hear you. Situations will change. And you are saying, according to my father Bishop so and so. That is nonsense. He says by his name.
The only people recognize the patriarch of faith in the Bible is Abraham, Jacob, and Isaac. I have never seen the Bible says, and the God of Sarah, and the God of John the Baptist, and the God of Apostle so and so. No.
Some of you, you have killed yourself.
Ndio maana hauna haki mbele za Bwana. Unainuliwa kidogo, unaanza kuambia watu, atakaye kuja kuniona, consultation fee 3,000, plantation seed 3,000, God Almighty power seed 4,000, total 10,000.
Kwani hiyo ni hospitali umefungua? Kama ni kioski, si uende uuze maandazi, uuze maji, uuze soda.
Acha biashara na injili.
Be humble. Some of you nawaambianga, be humble before God. Seek his face. You will see God's glory upon your life. For the Bible says, when you humble yourself, he will lift you from glory to another glory, from level to another level. May that be your portion now. In the mighty name of Jesus Christ. May that be your portion in the name of Jesus. Wengine wanasema, I don't know what he's talking about.
It's okay. Mimi sijakwambia ukuje kwa ibada. Wewe kaa nyumbani. But a time will come.
Yule amejua uzuri wa Mungu ndiye anaenda kumtafuta. Sarah was going to Shiloh to seek his God in humility
because she knew, I have no friend. Bengine is not my friend. My husband is not my friend. Only the friend I have is Jesus, the Son of God. Because Sarah says,
humble and a contrite heart in spirit and trembles at my word. You have to honor the word of God,
because the word of God is what gives you direction. Joshua is being told by God himself, and now my servant Moses is dead.
May this word, this book of the law, never depart from you.
Not what I command. The commandments of God. Hallelujah. Those books you read.
Some of us will watch pornography. Some of us will watch ogre films. Some of us will watch movies. You have no time for the gospel. Some of us will listen to awkward music. Some of us will dance awkwardly.
And we say, we will access the truth. Hauna haki. I tell you the truth. Na nakwambia the reality. Hata kama ni hiyo sacrifice ulikuwa umepanga kutoa,
maana pastor atakupembeleza kuambia utabarikiwa, wacha kutoa, maana Bwana atatuma ndege wa angani, they will supply.
Young people,
stay away from people who are proud. If you want to access the realm of power,
I was reading the history of the man of God, Evangelist Ellen A.A. This man
Aliokoka na hakuwahi jua na hakuwahi elewa nguvu za Mungu ni nini. Anasema aliamua kujifungia ndani ya closet, akashindwa mara kadhaa, lakini mara moja akaambia mke wake, "Nifungie," na mke wake akamwambia, "Najua utabisha nikufungulie," lakini akasema, akaweka uamuzi ndani yake, akasema, "Bwana, ninakuja kwako. I need this power. I see people. I need this power to work with her. I need my answer today." He dwelt in his knees. He said, "My Father, I'm here."
And when the right time come or came, there was a lot of light in that closet. Akafikiria ni mke wake amekuja amefungua mlango, kumbe ni Mungu. Akaanza kumweleza zile vitu anahitaji aandike. Akachukua the cardboard, maana alikuwa ameweka nguo zake, akapasua side moja, akaandika zile Mungu alikuwa anahitaji zote, lakini za mwisho mbili akazifuta na akaziweka ndani yake. Akabisha na mke wake akafungua. Alipomfungua akamwambia, "Now it seems you are with God." Maana wakati unatembea na Mungu, wakati unakaa ndani ya Mungu, Yesu Kristo alipokuwa kwa maombi akamuita baba yake. Maandiko inasema alipokuwa anaondoka, na uso wake ulikuwa umebadilika, na uso wake ulikuwa umegeuzwa. Mpendwa, nataka nikwambie hivi, wakati unaenda mbele za Bwana, uko na haki ya kumwambia mambo yake. Huyo mwanaume amekutesa, atamgeuza kwa wakati wake. Huyo mwanamke amekutesa, atamgeuza kwa wakati wake. Hao watoto wamekataa, atawageuza kwa wakati wake. Natuma hiyo roho katika anga hii, pokea hiyo roho ikutetee, itembee na wewe na maisha yako yageuzwe.
Are we crazy people? We are constructing a church of 1,500 people. Kanisa la watu 1,500.
Na nafikiria vile itaongezeka ikawa ya watu 2,500.
Are we crazy? Hatuna akili? No. The owner of the source is God. He said, "Go you thee all over the world, spread the gospel."
Nikianza evangelism, that's why niliwaambia wale natumika na wao, hautasikia nikikwambia tafadhali kuja unisaidie. I was called alone. And in the midst of my journey, God might send somebody to help me whenever I need any help. If you are not ready to do that,
I will never. Siwezi.
Niliambia kijana mwingine achezee Mungu keyboard. Akasema hapana, acha akae huko.
The God we serve
is not a crippled God. You have access to it. Mtu anisomee the book of Matthew chapter number 10 verse 19. Matthew 10:19. Matthew 10:19. Zoea kufungua Biblia kwa haraka.
But when they deliver you up, do not worry about how or what you should speak, for it will be given to you in that hour what you should speak.
Listen, whatever you need to speak, wakati umeitwa na Mungu, haitoki kwa wanadamu, inatoka kwake.
But most of us, we want to speak our words. Your words will never penetrate in the realm of the spirit. Maneno yako hayawezi penya kwa anga ya kiroho, lakini maneno yake yatapenya. Maana the Bible says, for the word of God. Nisomee the book of Hebrews chapter number 4 verse 12. Hebrews 4:12. Hebrews 4:12.
For the word of God is living and powerful. And
Oye, subiri. For the word of God is living and powerful. That means, number 5, you have access to the living and the powerful word of God.
But some of us, Badala asome Biblia na aisikize, afanye meditation, ameenda kusikiza stori za Njeri, wa Mtuo, wa Michael, Christine. Kaa na hizo stories. Mimi kwa nyumba nikiwa sitaki kuongea na mtu, nakaa hapo kwa kiti, nageuka naangalia ile side nyingine. Hawa wanajuanga nimelala, sijalala. Ni wakati sitaki disturbance yoyote. I want to meditate what I was been doing the whole day. I want to hear God. I want to listen from my Father, the King of Kings. Can you read?
And sharper than any two-edged sword,
And sharper than any other double-edged sword,
piercing even to the division of soul and spirit,
piercing
even to the division of
even to the division of soul and spirit,
soul and spirit, and of joints and marrow,
and of joints and of marrow,
and it's a discerner of the thoughts and intents of the heart.
And it discerns. It is only the word of God as the wisdom you need. But your heart must be controlled and you must be humble. Then you must be prayerful. You must be prayerful. You must be prayerful. Because when you read 66 verse 1, the Bible says, thus says the Lord, heaven is my throne and the earth is my footstool. What is the house that you will build for me? And what is the place of my rest? Uko na haki ya kukaa ndani ya Mungu na Mungu akae ndani yako. That is number 6. You have a right for God to live in you and you in him. And this right is by you being filled by the Holy Spirit. Acts 1 verse 8. Acts 1 verse 8. Acts 1 verse 8. Matendo ya Mitume 1:8. Mtu anisomee kwa haraka.
But you shall receive power when the Holy Spirit has come
But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you,
and you shall be witness to me.
and you shall be a witness to me. That is why niliwaambia ile huduma niliyoambiwa na Bwana hata sijaanza. Sijaanza. Ni sawa watu wamepona, I accept. People are being delivered, I accept. But sijaanza. The sirs and madams who are listening to me, hii kazi ni ya Mungu, si yangu. Nitaifanya inavyostahili. At the age of 120 years, when I will be leaving this earth, I will leave a mark in my generation. I will leave a mark in my generation. In the next 3 years, I'm seeking God to give me a grace to serve Him. Naweza ona kwamba mambo fulani yastahili na yafai. Wewe fanya vile unataka, tembea vile unataka, ishi vile unataka. But there is one thing I know. There is one thing I understand. Work with God. Tembea na Mungu. When you walk with God, His light will be upon you. Tunajua mimi sina haki, nateseka sana. Mimi sina haki, nateseka sana. Naomba Mungu wangu Nihurumie milele.
Siwende ukae huruma, maana huruma ndio watu wanahurumiwa. Kwa Yesu hakuna kuteseka. Uko na ya haki ya kuishi ukiwa huru.
Tulizaliwa kwa familia hawajiwezi. Why you tying yourself that family? May you receive a spirit of wisdom because you have access to it. That is why I told you. Nikuje nikwambie njoo maombi. Hiyo si kazi yangu. Kaa kwako. Mwana, mnanisikia? Kaa wapi? Kaa kwako. Kaa kwako. Kaa vile unataka. Kaa vile unataka. Because ukiwa umeamua hivyo utaishi tu hivyo.
All through your life
you have, uko na haki, you have a right. Niko na haki ya kuishi na Mungu wangu milele na milele, kama vile ninavyopenda mimi. Niko na haki ya kuishi na Mungu wangu milele na milele, nipendavyo mimi kuishi kwangu ni Mungu anajua, najua, najua kuamka ni Mungu anajua, najua, najua kupona kwangu ni Mungu anajua, najua, najua ni Mungu anajua, najua, anajua. Nimeleta bili kwako Bwana, we badilisha. Nimeleta bili kwako Bwana, badilisha hiyo kalenda, kalenda ya maisha yangu ibadilishe hiyo kalenda, kalenda ya maisha yangu ibadilishwe Bwana, badilisha kalenda yangu wewe Baba, badilisha kalenda yangu, hata kama walinena wakasema, badilisha Bwana kalenda yangu, badilisha Bwana, badilisha kalenda yangu, badilisha wewe Bwana, hata kama mimi sio msomi sana, wewe Bwana badilisha kalenda yangu, wewe Bwana badilisha.
Ambia Bwana abadilishe bendera yako, mwambie ageuze, abadilishe leo, ageuze majina yako, ageuze hiyo miezi.
Go to the seat of judgment and say, "Hello sir, my father, I'm here. Geuza hii bendera, geuza hii uamuzi. Tamani nikuone Yesu Kristo. Nimechoka na maisha haya,
nimechoka na kuwategemea wanadamu, nimechoka. For you are the supply of my life. Supply today,
and I will supply for you. Uko na haki. That is why he says, "Njooni kwangu enyi mliochoshwa na mizigo mizito, niwapumzishe." Is ready to carry your burden. Is ready.
Is ready. Is ready to carry your disease. Is ready.
Wakati ambapo nilikuwa kipofu for 15 minutes, ile sauti ikaniambia, "Hautawahi ona tena."
And my father said, "Son, I'm here.
I have allowed this to happen for you to witness my power upon your life. I'm just coming right now. And I said, Father, sina bibi atakayenisaidia, sina mtu wa kunisaidia, ni wewe tu ninajua. I need to access the throne of power. And I said, Son, I'm here. I have come for you. And I saw the cross before me.
And Jesus Christ watching me. And he said, look at me. And I had electric current all through my eyes.
The surrounding.
And my eyes were back. I said, Lord, I'm seeing again. Lord, I'm seeing again. Ni zawadi gani nitampa Mungu? Ni kitu gani naweza mpa Bwana? Hakuna kitu. Ni kutoa mwili wangu ukae dhabihu mbele zake. Huu mwili hubiri injili ya Kristo.
Wapendwa, wacha niwaambie hii, kuna wakati sitakuhitaji. Nitaenda mahali kwa mkutano, niwekelee vyombo, viwete wainuke watembee, kansa iyeyuke, watu wapone, fibroid ziondoke, utasa uame, watu waliowekwa wheelchair wainuke watembee, wao wenyewe waanze kuhubiri injili, waseme njoo muone, tumemuona mtu aliyejazwa na nguvu za Bwana. Hata kama mnahitaji kunikandamiza, huyo ambaye yuko chini atahubiri injili ya Kristo, na wengine watamuuliza yuko wapi?
Naambia njoo niwaonyeshe. Nimemwona huyo mtu mahali anakaa mtu mwingine hivi,
anaongea ongea hivi, lakini wakati alisema nitazame, nimetoka kwa wheelchair, mifupa yangu imerudi, mgongo wangu umepona, upande wa utasa umeondoka, angalia mimi natembea. It is a time, ni nyakati za mwisho. We need to preach the gospel of power. Mtu anisomee the book of Ezekiel chapter number 34 verse 1 to 4 quickly.
Haraka. Tuko kanisa la kijeshi, lazima ufungue Biblia ukijua unaenda mbio.
Ezekiel 34 verse 1 to 4.
Nakupenda sana Bwana, nakupenda peke yako, nakupenda peke yako, nakupenda wewe Bwana. Yes.
And the word of the Lord came to me saying,
And the word of the Lord came to me saying,
Son of man, prophesy against the shepherds of Israel.
Son of man, Prophesy against the shepherds of Israel.
Prophesy and say to them,
Prophesy and say to them, Thus says the Lord, Lord of the shepherds.
Thus says the Lord, Lord of the shepherds, Woe to the shepherds of Israel who feed themselves. Should not be the shepherds feeding the flock.
Why do the shepherds of Israel feed themselves instead of feeding the flocks?
You eat the fat and clothe yourself with
Oh, Rimaganda Sharida Ribaria.
Pastors, wainjilisti, wahudumu wa makanisa,
Bishops. Ni kwa nini unatamani ukule kilichonona, lakini wale wengine unawakandamiza? The Lord is coming for you. Endelea.
You slaughter the fatlings,
You slaughter the fat things,
but you do not feed the flock.
But you will not feed the flock.
The weak you have not strengthened,
The weak you have not strengthened,
nor have you healed those who were sick,
nor have you not healed those ones who are sick,
nor bound up the broken,
and bound up the broken.
Nor brought back what was driven away.
Wewe kama mtu ambaye umeitwa na Bwana, you have an access for the restoration of lives. You have a right, uko na haki ya kurejesha
wale viwete. Haleluya. Yule mama alikuwa ameambiwa aende theater, hajawahi enda theater, hajawahi sumbuliwa na hiyo mwili, na hiyo mwili itapona hivyo hivyo mpaka ipone milele.
This girl was diabetic. That is why wakati mwingine akinikalia na kiburi,
I remember where she had come from. Nashindwa siangalie huyo Mungu.
Sababu mimi I have no place I can take her. Sina mahali naweza mpeleka. But God has his purpose. Hallelujah. Mko na bahati kanisa la Juja. Mko na bahati sana. Simalizi hiyo statement. Nimeiachia hapo. Mko na bahati sana. Nilisema kuna washirika wangu nataka siku moja niwapate niwabariki hao watoto. Nikiwa na ubiri peke yangu, na ubiri mpaka unakohoa, watoto wako hapo tu wanakupa moyo, pastor, wazazi wetu wameenda kuhubiri Injili, lakini sisi tunakupenda, tunakaa na wewe hapa. Mungu awabariki na maisha yao yang'ae. Ndio sababu hata ukiniambia ukuji, I don't care. Nakwambia ukweli, mama, I don't care. Kwa maana kuna wakati nilikuwa nakaa mimi na peke yangu na yule mke wangu na Gabriel. Tunaimba, tunafanya ibada, tunatoka, tunaenda na Mungu anapokea sifa na utukufu. Kuna wakati tulikuwa tunaenda pale msituni. Hizo videos ziko.
Tunahubiria miti na ninasema miti pona kansa, pona pneumonia, na miti inapona, na miti inabreathe, na miti inaendelea.
So I don't care. For the time I will begin to care about people, then the glory of God will leave me. I don't want the glory of God to leave me. I want to work with God. It's you to choose. Uamue ulipe gharama, usilipe, shauri yako. Shauri yako we, shauri yako. Shauri yako we. You have a right to serve God.
Nobody
who is special. Ndiye ameteuliwa. You have a right.
Allen AA, wakati ambapo alimtafuta Bwana akajazwa na nguvu zake, alienda mkutano mmoja siku ya kwanza, siku ya pili, wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu. Baada ya watu kuona nguvu za Mungu na vile Bwana anamtumia, watu walikuja bila kuambiwa, walikuja wenyewe. Pokea Roho
to access the realms of fire of God, and people will be attracted to you. Finally, people will never be attracted to failures in life, but successful people.
As successful
as you will be, so your friends. Huwezi kuwa mkebe unatamani Blue Band ijae ndani yako. Ni mikebe itajaa mikebe tu. Ukiwa na kitu lazima watu wakuje kwako. Mtu wa kike ambaye hujawahi oleka, enda uvae shawl pagal, haujaoga unatoa harufu, pite karibu na watu. Hata yule alikuita jana anakuona anasema ush. Lakini wakati umejimwagia perfume ambao ni nzuri, kila mtu anasema mwangalie huyo. That is what we need. Jipake perfume inaitwa the auction power of God. When this lady failed in that minor accident, people were like, tachukuliwa hospitali. God tells me, let her be taken to the church. I will heal her. I'm the God Almighty. And she got healed immediately. That is the God we need to serve.
And you have never seen me amplifying myself. God has used me. No! Kaa hapo mahali penye unafitika, utafitika mpaka ukufe uzikwe bila jeneza. You have a right to access every place where the power of God is ministering, for the power to minister for you. Hallelujah. May God bless you. Itaanzia hapo next.